Bara ahlan wa sahlan wa marhaba. Waswahili wanasema kuwa mawimbi ya bahari yakigurura, papa huwa anapiga mbizi na mavundevunde akitanda angani ni ishara ya mvua. Ni siku nyingine tunamshukuru Mterehemezi kwa kutujalia pumzi kuweza kuanda Kenya Kenya katika shule ya upili ya Gituru katika eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, kukuletea kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Namna unavyoona wanajopo tayari wamekwisha jaajaa, wamejipweteka wakiwa tayari, na siku zote mbwa msasi huwa mkali. Vilevile katika ukumbi huu tunao wanafunzi wa shule hii ambao watakuwa wanatagusana nasi na vilevile kuuliza maswali. Je, mitihani hutungwa vipi na husahihishwa vipi? Si kila jibu hukubaliwa katika mtihani, aghalabu likiwa ni sahihi. Katika utangulizi tu, hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita kaka Okello Kevin sita kubarageza. Katika kuwatambulisha tu wanajopo, tunaye Bwana Maingi. Salamu alaikum mwalimu.
Alaikum salam.
Naam, naomba ushike kibomba ndio sauti ifike. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naomba ujitambulishe kwa kifupi tu.
Kwa jina naitwa Bwana Maingi, mwalimu wa somo la Kiswahili na historia katika shule hii ya Gituru.
Naam, shukrani sana na asanteni kwa makaribisho. Kisha tunaye mwalimu Nyaga. Asalamu alaikum Bwana Nyaga.
Alaikum salam kaka Okello.
Naomba ujitambulishe kwa kifupi ili mtazamaji akujue.
Nami naitwa Bwana Stanley Nyaga, mie mwalimu wa Kiswahili hapa katika shule ya upili ya Gituru, na tunawakaribisha tena sana.
Asanteni sana kwa makaribisho adhimu. Kisha tunaye Bwana Mwiru. Salamu alaikum mwalimu.
Alaikum salam.
Naomba ujitambulishe kwa kifupi.
Kwa jina ni Bwana Muiru Benson na nafundisha somo la Kiswahili na historia.
Naam.
Karibuni sana Gituru.
Asanteni kwa makaribisho. Kisha tunaye naibu mwalimu mkuu, vilevile mwalimu wa somo la Kiswahili, Bi Jane Kamunya. Salamu alaikum mwalimu.
Alaikum salam.
Naomba ujitambulishe.
Jina langu ni Jane Kamunya, mwalimu wa Kiswahili, pia naibu wa mwalimu mkuu. Asante sana.
Asante sana kwa makaribisho na mapokezi adhimu, tumeridhia. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia mada ya mitihani na utahini. Na unavyoona katika ukumbi huu ni kwamba wamo wanafunzi wa vidato vyote kuanzia kidato cha pili. Salamu alaikum wanafunzi. Naomba mkorome kwa makofi ili mtazamaji ajue kwamba mumo ukumbini. Naam, hao ni wanafunzi wa shule hii ambao wako ange ange, watakuwa wanatagusana na wanajopo kuuliza maswali. Kwa hivyo naomba msikilize kwa makini, wanajopo wazungumze, halafu baadaye mtakuwa mnauliza maswali, sawa? Sasa walimu, naomba tuanze kwa kuwa huu ni mhula wa tatu. Wanafunzi wana matumaini mengi sana kutoka kwenu, na naomba tuanze na karatasi ya tatu, na Bwana Maingi naomba utuelekeze katika karatasi ya tatu, kisha tutaingia katika karatasi ya pili na tumalize na karatasi ya kwanza. Naomba utuelekeze.
Asante sana kwa fursa hii ambayo umenipa kuangazia karatasi ya tatu ambayo ni mojawapo ya karatasi ambazo zinatahiniwa katika mtihani wa kitaifa, somo la Kiswahili.
Naam. Naam.
Na karatasi ya tatu haswa tunasema inahusu fasihi. Ili tuseme mtahiniwa ameweza kuikalia vizuri na kuifanya vizuri, inamchukua muda wa saa 2:30.
Naam.
Hii karatasi ya tatu huwa imejigawa ama igawanyishwa katika sehemu tano. Sehemu hizi zote tano, sehemu yoyote tunasema inaweza ulizwa kama swali la lazima. Hii sehemu tano ambazo tutaangazia, moja inaweza kuwa ni sehemu ya A ambayo tunaita ni shairi. Inaweza kuwa ni shairi, lakini si lazima shairi lianze, sehemu yote inaweza anza. Kwa hivyo kuna sehemu ya shairi, sehemu ya B kuna sehemu ya fasihi simulizi.
Na nakumbuka mwaka uliopita walileta shairi.
Waliletewa utungo. Fasihi simulizi. Sehemu ya tatu ambayo ni cha inaweza kuwa ni hii vitabu teule ambapo tuna riwaya, na mwaka huu tunatahiniwa riwaya Chozi la Heri, riwaya iliyoandikwa na Assumpta K. Matei. Sehemu ya nne ya da ni tamthilia, ambapo wakati huu tunatahiniwa tamthilia ya Kigogo ambacho kimeandikwa na Pauline Kea. Sehemu ya mwisho ni ile sehemu ambayo ina hadithi fupi naita diwani, ambapo tuna Tumbo Lisiloshiba. Ni hadithi nyingi ambazo zimejumuishwa pamoja, ndio maana tunaita diwani. Tunapojibu maswali ya karatasi ya tatu, Kuna hatua ambazo tunatakiwa kuzifuata ili kuweza kupata alama za juu. Kama tujuavyo, kila mwanafunzi ndoto zake ni kupata alama za juu ili aweze kufanikiwa katika maisha na kufaulu katika mtihani wake. Ili mwanafunzi aweze kufaulu vizuri, ni vyema aweze kuzingatia hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana ni kusoma maagizo na kuyafuata. Hatua nyingine ya kuzingatia ni katika uchaguzi wa maswali. Jambo lingine, hatua ya tatu kuangazia unapojibu maswali yako ya fasihi ni muundo wa maswali. Muundo wa maswali. Maswali yale yameundwa kwa njia ipi? Kuna njia tofauti. Moja, tunajua katika karatasi ya tatu fasihi, haswa vitabu teule, tuna ile sehemu tuna yale maswali tunaita ya dondoo au ya muktadha. Kuna dondoo na muktadha. Pia kuna swali la pili inaweza jitokeza kama la insha. Kwa hivyo kuna hizo sehemu mbili, dondoo na insha. Kwa hivyo ni vizuri ujue wewe umeimarika katika sehemu ipi.
Ukiangalia vizuri katika sehemu hii ya karatasi ya tatu ni mwokozi kwa lugha nyingine pale, ambayo endapo mwanafunzi hajaimarika katika karatasi ya pili na kwanza, basi anaweza kapata alama nzuri sana katika karatasi hii ya tatu endapo tu atamakinika. Wanafunzi, jambo la kwanza lazima kwanza muweze kumakinika. Kama ni riwaya ya Chozi la Heri, unapata kwamba katika mtihani wa mwaka jana riwaya ilikuwa Kidagaa Kimemwozea, lakini mwaka huu ni Chozi la Heri. Alafu wanafunzi wengi sana labda hawajaweza kuisoma kuielewa. Basi ningependekeza wanafunzi kwanza kabisa muweze kusoma ile riwaya vizuri na muielewe. Jambo la pili, ili kuweza kupata alama zako vizuri sana, lazima uweze kunasibisha wahusika katika riwaya hii. Kwa maana kwa mfano unapata wengine wanafanana au majina yanakaribiana. Kwa mfano Sauna, Satua, Kangara, Kangata. Basi
Kwa mfano Ridhaa, babu na mjukuu.
naam, vizuri sana. Basi jamani, lazima mwanafunzi uweze kunasibisha na kutofautisha hawa wahusika. Jambo la pili, pia elewa kwamba kama ni hawa wahusika, kwa mfano kama Ridhaa pale, nafasi yake katika riwaya hii ni gani? Je, anajenga maudhui yepi? Anafanya kazi gani? Ili angalau sasa uweze kupata alama nzuri na hatimaye uweze kusherehekea haswa kwa mfano matokeo mazuri katika mtihani wako wa kitaifa, pia mtihani wa mwisho wa muhula.
Kwa mfano, ukisoma shairi kama si sehemu ya lazima, utapata ya kwamba kuna maswali mawili kama ambavyo tulisema, lakini haufai kujibu maswali mawili katika sehemu moja. Kwa hivyo unafaa uangazie ni ushairi upi ambao ni mwepesi kwako, uchague swali ambalo utaweza kujibu kwa urahisi. Naomba nimpishe Bi Kamunya naye achangie.
Asante sana Bwana Mwiru. Ni kweli karatasi hii ya tatu ni mwokozi kama inavyoitwa. Kwa hivyo ili kuweza kuelewa vitabu teule ni vyema usome mara nyingi iwezekanavyo. Soma mara ya 3, 4, 5, ikibidi 10 au zaidi, hivi kwamba utaelewa. Ukiulizwa maswali yoyote utakuwa unaelewa hadithi, mtiririko wake, majina ya wahusika, hutachanganya. Vile vile kuna sehemu hii ya fasihi simulizi. Nataka kuwaeleza kuwa sehemu hii ni nyepesi sana, ingawa wanafunzi wengine wanaogopa kwa sababu ni pana. Si pana, ni rahisi ukisoma, si mara moja tu. Soma uelewe tu tanzu zote 4 tunazielewa. Elewa vipera vyake vyote. Fanya mazoezi. Ikiwa ni nyimbo ni zile zile ambazo tunakuwa nazo, iwe ni nyumbani popote pale. Kwa hivyo hadithi tunatamba namna gani? Tuelewe umuhimu wa nyimbo, tuelewe sifa zake na kadhalika. Tukielewa, hiyo ndio siri.
Sijui Bwana Maingi ikiwa una mchango wote, wanasema hakuna ziada mbovu, alafu tuje kwake kwa Bi Kamunya, alafu tuende mapumzikoni.
Nikiongezea kama vile wenzangu walivyosema, kuna maswali ambayo yanaulizwa pale kwa kifungu ama ufahamu, ambayo kama tulivyoelekezwa na wenzangu pale ni kuwa kuna maswali funge na maswali wazi au huru. Haswa katika ufahamu au kifungu kuna maswali unaweza ulizwa hujaambiwa idadi ya hoja. Kwa hivyo ni vizuri uangazie katika kifungu chako uone hoja ni ngapi, usije ukaacha hoja moja nje, na pengine hata kama tutakadiria idadi ya alama kuna pale tunapata hata nusu. Kwa hivyo ni vizuri uhakikishe kuwa umeandika hoja zote ikiwa swali ni wazi. Lakini kama ni funge, hakikisha kuwa kama umeambiwa hoja tatu, Andika tatu, na ni vizuri zaidi ikiwezekana uandike zile hoja unaona zina uzito zaidi, uanzie nazo ili uweze kupata alama zote. Pia kama pana hitaji ya kuandika mfano, peana mfano, andika mfano ili uweze kufafanua hoja yako vizuri.
Bi Maingi, naomba tuje kwako alafu twende mapumzikoni. Bi Kamunya sio Bi.
Asante sana Bwana Okello. Ni kweli nitawaunga mkono. Siri hapa ufahamu na ufupisho. Lazima usome, si kutafuta majibu tu. Soma na uhakikishe kuwa umeelewa kifugu. Baada ya hapo tuongozwe na alama kama alivyosema. Ikiwa alama ni 3, hakikisha umetafuta pale. Sana sana katika ufupisho tunaona wengine hawafuati maagizo. Tuna sehemu mbili pale. Tuna sehemu ya matayarisho, nakala chafu na nakala safi. Kwa hivyo sehemu hiyo itumie vilivyo. Hakikisha kuwa umeandika hoja zako. Ikiwa alama ni 8, hakikisha umeandika kuanzia nambari ya kwanza mpaka 8. Unaorodhesha pale. Kisha katika sehemu ya majibu, nakala safi, yaunganishe hayo yote katika aya moja, hoja hizo zote, na utaona wanafunzi wanapata alama zote 15 kwa 15 ikiwa utafuata hayo.
Naomba tupige tani Saumu, twende mapumzikoni kwa muda kiduchu. Tunarejea hivi punde katika sehemu ya Uliza Ujibiwe, na vilevile nitakuwa nampisha Bi Kamunya kwa muda kiduchu tu angazie karatasi ya kwanza ambayo ni insha, alafu tuwape wanafunzi nafasi ya kuuliza maswali. Tunakwenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV Mawimbi ya Lugha.